Uwanja wa Loftus ambao unapatikana nchini South Africa umekuwa na matukio ya ajabu sana. Pengine labda tunaweza tukajiuliza pale kwenye magoli ya uwanja ule kuna nini? Kwa sababu mwaka 2010 kwenye fainali za kombe la dunia hapo katika dimba hilo hilo kulikuwa na mchezo wa Ujerumani dhidi ya England ambapo Frank Lampard alipiga shuti kali kweli kweli, likadunda nguzo alafu likaingia ndani alafu mpira ukarudi. Emmanuel Neuer akadaka akapiga mbele. Refa akasema hakuna goli, mchezo uendelee. Lakini juzi tu hapo Stephane Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns naye alipiga shuti kama lile, mpira ukadunda ukarudi ndani, refa akasema hakuna goli. Je, kuna nini kwenye yale magoli? Kuna smaku inarudisha ama kuna nini? Hilo tukio ama hayo matukio yamefanana kwenye uwanja huo. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Tumeanzia na huko South Africa kwa sababu zipo tetesi kwamba Stephane Aziz Ki ambaye yeye ameingia katika rekodi ambayo nimeitaja, inasemekana kwamba kuna vilabu kutoka hapo South Africa vinamtolea macho. Timu ambayo imetajwa mpaka hivi sasa, ambapo hadi mtandao mkubwa ambao unahusika na masuala ya usajili, kwa maana anazungumzia transfer market, wao wameposti mpaka thamani ya Stephane Aziz Ki kuwa Orlando Pirates wanamhitaji. Lakini pia zipo taarifa kwamba Mamelodi nao pia wanamhitaji. Godlisten MURO atatupitisha kwenye hizo tetesi, lakini pia tutamwongelea Stephane Aziz Ki. Je, ni wakati wa yeye kwenda huko South Africa ama kuendelea kubaki Young Africans? Godlisten MURO.
Yusuf Katalambula, niambie.
Naam. Safi. Furaha nilokuwa nayo leo ndo siku yetu ya mwisho kufunga, kwa maana kesho tunakuwa na Idi.
Ah, aha,
Kwa hiyo jiandae muda wote. Simu yangu mimi ni moja tu.
aha.
Ukichelewa kupokea basi usinilaumu.
Imetoka.
Imetoka.
Na unapotualika sio pale ambapo last time tulikuja tukaambiwa walishahama wiki mbili.
Pale hata wewe unapajua.
Fresh kabisa ya, na mimi nilijua utasema bwana una huzuni bana, mwezi unaisha huu, kumbe ndo unafurahia rafiki yangu. Mimi Kwaresma wakati inaisha nilikuwa naona kuna tamaduni nilishaizoea kale kauji kale
Huzuni. Ila vitabu vinasema ile ni siku ya furaha, inabidi ufurahi.
lakini kale kauji shekhe wangu cha saa moja moja kale shekhe, unajua nilichogundua kwenye hii miezi hii ya toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresma, yani ni miezi ambayo watu wanatengeneza sana afya zao, miili ina flash toxic nyingi sana, alafu vyakula vingi.
Tutaendelea kamisi. Yeah.
Sasa wakati wa hii miezi ya mfungo waga ni natural, kama umegundua.
Yeah, okay.
Ushawahi kuwaza vile vyakula ingekuwa ndo mfumo wa maisha ya kila siku, miogo, viazi, uji, yani mara, yani lakini mzee wangu sasa hivi unarejea kwenye mambo ya kiepe kuku bana.
Miili ingekuwa vizuri.
Shughuli juu ya shughuli.
Bwana Godlisten, nadhani umepita mitandaoni, wewe ni mtu wa sports na najua wewe maisha yako yote ni football, kwa maana hakuna kinachokupita.
Naam, kabisa. Naam.
Tupitishe huko, nini ambacho umekiona kinaendelea kuhusiana na Stephane Aziz Ki?
Ya, kinaweza kama kuna mambo yananipita, nisiwe muongo kwamba kila kitu kinakifahamu. Unaweza kuta kuna mambo yanaelekea ligi ya Uruguay huko, kuna sakata limetokea ligi ya Indonesia, sijui bana, sio yote bana. Sema yale ambayo yako familia, yale ambayo yako yale ambayo kidogo yako katika upeo wa macho yetu, upeo wa ufuatiliaji wetu, kiukweli tunayaona.
Yeah. Yeah, proximity. Yeah. Sahihi.
Tunayaona. Umemgusa Stephane Aziz Ki, naweza kusema MVP wa msimu juzi wa ligi ya Ivory Coast.
Yeah. Yeah.
Ana dalili za pia kuwa MVP wa msimu wetu.
Simu.
Ana dalili hizo. Kama mambo yatamwendea vizuri kwa kile kinachoendelea katika NBC Premier League.
Yes.
Bao zake 13 takriban yuko sawa na Faisal. Na wakati ligi ina stop, wali stop wakiwa wako sawa kwa mabao.
Hapo sawa, sahihi.
Kwa kama ataendelea na pale ambapo amepaanzisha msimu huu, anaweza akakopi na kupesti kile kilichofanyika msimu wa 21-22 Ivory Coast.
Right. Nice. Okay.
Nafikiri ni top talent ambayo kwa Afrika kwa sasa hakuna mjadala. Anaingia katika miongoni mwa A-list players, mchezaji wa orodha A kwa vilabu barani Afrika. Sababu tayari anacheza national team. Unajua kwenye orodha A tunatazama kama ni unacheza kwenye ligi ya taifa husika ama ya bara husika. Unacheza kwenye national team yako, kwenye kibox chake tunasema national team tick. Sio?
Yes.
Katika national team unaanza kwenye kikosi cha kwanza, kibox cha pili tick.
Sahihi. Tick.
Sivyo? Kwenye klabu yako Ni mchezaji muhimu, tiki.
Tiki.
Umuhimu wake uko katika maeneo gani? Kuna Roman 1 2 3 4. Roman 1 unapata nafasi ya kwanza mara kwa mara, tiki, regular starter.
Yes.
Umechangia kiasi gani kwa timu yako kuwa na mafanikio katika msimu husika mpaka muda uliopo, tiki, kwa sababu bao zake 13. Young Africans ndo top of the league. Young Africans ndo top katika mabao ya kufunga.
Mabao sahihi.
Aziz Ki ndo top scorer wa msimu.
Sahihi.
Amewezesha timu yake kwenye mafanikio ya michuano ya kimataifa, kacheza robo finali, ameondoka kwa mikwaju ya penalty, although alikosa penalty ya kwanza, lakini unagundua kila kitu kilichofanyika kwake tangu kuanza kwa mwaka huu.
Yes.
Kumbuka mwaka huu alianza na tukio kubwa kwake kwenye ngazi ya timu ya taifa.
Yes.
Januari kabisa ilianza michuano ya AFCON.
Yeah, AFCON, yep.
Anamaliza AFCON, anacheza Champions League. Kwa mchezaji yoyote, wakala yoyote, manager yoyote, CV imeandikwa kweli kweli.
Yes.
Yaani Katala amecheza Champions League, kacheza national team, AFCON, kafika mpaka hatua ya nusu finali.
Yeah. Finali.
Aliondolewa na Mali.
Yeah.
Mali ndo akaenda nusu, Mali akaenda robo, akaondolewa na Ivory Coast.
Mali ndio alitoa. Akaenda robo, yeye yes.
Yes. Kwa hiyo utaona kila kitu ambacho kinamhusu yeye kulingana na timu alizochezea national team pamoja na club, Azizi hakuna eneo ambalo hutaweka tick, na hasa kwenye mchango wake wa moja kwa moja.
Tiki. Okay.
That means hatuhitaji kuzungumza mengi sana kuhusu Azizi.
Yeah.
Tunahitaji kuzungumza what next. Nini kinafuata kuhusu Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yanaweza kawa yanafuata mengi. Unafahamu anaelekea mwishoni mwa mkataba wake.
Na mkataba wake.
Hiyo iko obvious.
Yes.
Bahati mbaya ligi yetu na timu zetu miaka kadhaa iliyopita, miaka ya giza tunaweza tukaita, nyakati zile mchezaji anasajiliwa kwenye gari akiwa fungu tu pale kasaini, hajui nini kiko nyuma ya pazia ya mkataba.
Mzigo hapa.
Ndo nyakati zile unaambiwa bwana, kwenye mkataba wako tumeandika kipengele cha utapewa gari ya kutembelea.
Yes.
Lakini walivyokuja wanasheria wanaofahamu wakasema andika hapo gari yangu, sababu ya kutembelea ndo ile ukimaliza mkataba utaiacha, tukiachana hata kesho kutwa unaiacha.
Eh. Kimaliza unarudisha gari. Okay. Naiacha.
Ndo ikaja okay, mkataba andika tutakupa gari yako, kadi yangu niione, funguo wangu, nina haki miliki kabisa na mkoko.
Yeah. Yako. Yeah. Koko.
Kwa hiyo ukiachana na nyakati zile, walau sasa hivi unaweza ukapata tetesi, japo bado vitu vingi ni vinafichwa.
Yes.
Hata Ulaya, nikwambie ukweli, mpaka leo Europe sio kila kitu kinawekwa wazi kwenye mikataba, mambo mengi sana yanafichwa.
Vinafichwa. Yeah. Ndio. Okay. Yanafichwa.
Hata hii salary tunazoambiwa sijui amesajiliwa kwa kiasi gani, wakati mwingine ni figure ambazo ziko around, yani nearly katika ile figure inayotajwa.
Na ndio maana Manchester City wanachunguzwa kwa kufake mishahara ambao wanalipa watu na inaosema.
Everton amepunguzwa tena point, Nottingham Forest ikapunguzwa, kina Juventus ndo kama kawaida, yani kwao ndo kama uwanja wa nyumbani.
Everton naye imemkuta jambo kapunguzwa. Ndio kama hii kawaida. Ndio maisha yao.
Kuna ligi zinatisha huko Bulgaria, unaambiwa ndo wataalamu wa match fixing huko, ndo hatari. Lakini sasa hivi tuko katika nyakati za mwanga, walau unaweza ukapata tetesi, unaweza ukapata data kutoka kwa watu mbalimbali.
Yeah.
Inaonekana Azizi anaelekea mwisho, na kweli ilikuwa mkataba wake ni misimu miwili, si unajua msimu uliopita na huu, si ndo alisajiliwa kwa mkataba huu.
No. Yep.
Lakini sasa tuna wakati mwingine kuna ile kasumba kwamba wachezaji wengi wa nje ya nchi, whether anatoka Congo, anatoka Zambia, anatoka Nigeria, Cameroon, Ivory Coast, whether anatoka upande wote wa bara la Afrika.
Yeah.
Ghana walikuwa na mtindo huo, kina Morrison, kina Yakubu Mohamed na kadhalika. Walikuwa wana kuna aina fulani ya mtindo wa maisha, yeye sijui lifestyle gani ya kisoka. Mkataba wake ukiwa unaelekea mwisho, yani akiwa katika msimu wa mwisho kwenye mkataba wake, brother, yani si mtamtafutia wapi? Mileage zitasoma kama ana akili nzuri. Atakupa namba mpaka utafurahi, atakupa quality mpaka utaenjoy.
Enjoy.
Lakini kwa Aziz Ki mimi naona niwe tofauti kidogo.
Yes.
Klasi ya Aziz Ki mara nyingi haitegemei yuko kwenye wakati gani wa mkataba wake.
Wakati gani?
Yaani ni player ambaye anakupa standard yake regardless ya muda wa mkataba wake umefikia wapi.
Sahihi.
Kwa hiyo ni one of the best.
Sahihi.
Miongoni mwa wachezaji ambao Tulifanya kipindi na Cisco last time, nafikiri ni mwaka jana wakati wa dirisha ile la usajili.
Okay. La usajili.
Na sasa hivi ndo tunaelekea huko miezi miwili tu ijayo.
Yes.
Tena mmoja na ushare, au sio? Tukawa tunaongelea ile vita ya namba 10 iliyoko pale Young Africans. Wakati huo tetesi zinaongelea pale Ismanyema, Yanga watashuka, watamshusha Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Wakati huo wanaongelea habari ya ASEC Mimosas, Yanga watapiga hodi, watashusha Pacome.
Yep.
Tulifanya ile kipindi na bwana Cisco wakati ule, tukasema nini tunakiona kwenye taswira ya hawa manamba 10 watatu, Max, Pacome na Aziz.
Aziz.
Mimi baada ya kuongea ubora wao kwa kiasi kikubwa, bado niliendelea kupigilia msumari eneo moja kwamba pamoja na wote hao unaowaona wakina Pacome kina Max, bado mfalme wa pale shimoni, mfalme wa pale kwenye sebule yake pale nyuma ya mshambuliaji bado ni Stephane Aziz, kwa sababu yani yeye ndo ana ile art ya kucheza kwenye namba 10. Pacome si unamuona atashuka chini, ni all around player, anaweza kawa tunamuita ma free player wale.
Yes. Yeah.
Ataenda kulia, ataenda kushoto, atachukua mali, ata drive, atatafuta bao.
Kushoto
Si mtu mwenye discipline ya kuwa pale kwenye duara.
kwenye duara.
Max similarly. Max mzee wangu ni tunawaita wale kuku wa kienyeji. Yaani mimi sitakula kwenye shimo moja, nitatafuta pale, nitakwenda kule.
Kila kona anaenda.
Yaani yeye sio broiler kwamba kuna eneo fulani nimechorewa tu. Simuona game ya Mamelodi alivyowasha.
Yes.
Lakini Aziz Ki ni yule master wa eneo la shimoni, namba 10 ile ya kizamani, ya kina Rivaldo, ya kina Juan Roman Riquelme, ya kina Rui Costa.
Yeah.
Namba 10 hii kizazi hichi sijui tuweke kina nani, sijui Luka Modric, sijui kina Odegaard hao. Lakini ni aina ya namba 10 ambao hutamkosa kwenye eneo lake once timu inapotengeneza shape yake yoyote, kuanzia wakati wa kujilinda utamuona kwenye ile shape nyuma ya mshambuliaji, timu ikiwa ina attack.
Kwenye eneo lake.
Yaani mfano wake, angalia matukio hata mawili tu ya hivi karibuni. Tukio la bao la Gede dhidi ya CR Belouizdad, kale kaeneo ulimuona ndo alitoa pasi ya mwisho kwenye kile kiduara.
Yes.
Mabao yake mengi anafunga kwenye ile zone number 14, ndo maeneo ambayo striker akiwa ndani ya boxi number 10 tunategemea basi awe around ana zengea zengea.
Kwenye zone ile. Yes. Anazengea, yeah.
Lakini angalia incident ambayo imegeuka kuwa ndo gumzo Afrika nzima, ya utata wa goli ambao unaona move alipoianzisha pale mbele ya duara la kati, ile pasi ameipiga kwa Musonda, unaona eneo lile.
Yes. Utata wa goli lake. Vile.
Angalia alipokuja kureceive mali wakati ana score tena eneo, yani ni typical number 10.
Yes.
Yani ni mtu ambaye unasema kweli alipopita academy ya vijana ya Rayo Vallecano hakwenda kutalii, au sio bana?
Marekani ya Spain. Ndio.
Yani ni mtu ambaye anaishi kwenye principles za number 10. Kwa hiyo ukimtaja yeye na hichi ambacho amekuwa nacho, timu nyingi kubwa barani Afrika zinataka CV ya mchezaji iambatane na details kubwa mbili.
Kubwa mbili.
Detail ya kwanza, awe na uhakika wa call up yake kwenye timu ya taifa, hiyo kweli anayo.
Timu ya taifa.
Detail ya pili, tupe namba zako na performance kwa ujumla, hiyo anayo. Kwa hiyo atakwambia okay, msimu wangu wakati natoka ASEC nilipambana, timu yangu ilishia robo finali. Msimu wangu wakati na Young Africans nilicheza finali ya shirikisho.
Shirikisho.
Tena wakati hiyo shirikisho nacheza finali, kwenye kutafuta kwenda makundi ndo nilifunga bao dhidi ya Club Africain.
Club Africain.
Nimekwenda msimu huo wa kwanza Young Africans ambao tutafika shirikisho, kwenye ligi tulibeba.
Yep.
Nilikuwa na mabao 9 nyuma ya Mayele mwenye mabao 17. Msimu huu na mabao 13. Maana yake atakapozungumza baada ya mwisho wa msimu, hujui atakuwa ameongeza mabao mangapi.
Ndio.
Lakini tayari msimu ule na msimu huu tayari ameshapiga bao 22 Young Africans.
Okay. 22.
Sio chache kwenye ngazi ya ligi yenye timu 16.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo quality yake inajieleza. Lakini angalia aina ya vilabu ambavyo vimemzungumza.
Ninamzungumza.
Umeona amehusishwa na Mamelodi Sundowns, na hata yale maongezi yake ya mwisho kabisa yeye na kocha Rulani Mokwena alienda akazungumza naye mambo mengi, lakini tunajua siasa za soka, tunajua sarakasi za football.
Pamoja na Orlando Pirates. Mokwena. Ndio. Yes.
Hujui pale amemwambia bwana hapa bwana kuna ufalme wako hapa bwana.
Njoo bwana.
Hapa bwana kuna vitu ambavyo kibao bwana anavifanya hapa.
Mokwena anaondoka wewe.
Kwa hiyo maisha ya football ndio yalivyo.
Ndio.
Ukimpa mtu sekunde 2 ya kuongea na mchezaji wako umeumia.
Kamaliza.
You understand? Na wakati mwingine utakuta ile detail inakuja kama vile Yeye mtu ananusa kama mbwa.
Mm.
Yaani anaweza kuta anajua kabisa unacholipwa, afa anakuja tu kukueleza bwana Katala pale pana milioni 8 pale.
Yeah. Mm. Yeah.
Anajua wewe unalipwa milioni 4.
Mm.
Bwana pana milioni 8 pale. Yaani hiyo sekunde 2 tu inatosha tu yeye kukutajia figa.
Umemaliza. Nakumbuka kuna mechi ya Young Africans alikuwa anacheza na Azam.
Yes.
Nafikiri ilikuwa ni fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo sasa hivi CRDB Tanga.
Tanga pale. Msimu uliopita.
Nikamuona Popat, kamvuta Juma Shabani, kamvuta Nick Bangala.
Ehe.
Leo hii tunaona hapo Azam.
Unaona? Unanielewa sio? Kwa hiyo sekunde chache.
Yes.
Lakini hatumaanishi kwamba ndo imetoka hiyo.
Mm.
Ila kuna mchakato mpaka uhamisho unafanyika na kadhalika.
Mm.
Sasa kinachotokea bana, miongoni mwa vitu ambavyo muhimu sana, au sio bana?
Mm. Ndio.
Ni kutazama Young Africans wanawaza nini.
Wanawaza nini?
Walishamuuza Mayele ambao alikuwa beta, hawakuwahi kupata mbadala wake kwa sasa.
Yes. Ndio.
Japo idadi ya mabao ameipata, viungo wanafunga.
Ameipata ya wanafunga 9 ya 13.
Max ana bao 9, Azizi 13, 22 hizo.
Kina Pacome na 8 huko.
Pacome ana 8, 30, Mudathiri ana 8, 38.
Mudathiri. Yes. Mm.
Ana mabao yake 38 akiwa na viungo tu.
Viungo tu.
Inaweza ikawa tatizo la mabao sio shida, lakini haujampata mtu ambaye kuna moment zaidi ya hayo mabao anakupa.
Mm. Anakupa.
You understand? Kwa hiyo inategemea sasa kina engineer wao sasa hivi wanawaza nini.
Yes.
Je, biashara tuliyofanya labda ya Mayele tunaona inalipa, tunaweza tukaingia sokoni tukatafuta players wa kureplace, japo haiwezekani kiurahisi sababu unaona Mayele tu ameingia hapo, Musonda yuko, Gede yupo, Mzize alipita, Hafiz Wonta Konkoni, wote bado wanaonekana kiatu cha yule natural striker akija valia, si ndio?
Mm. Kiurahisi. Bado Konkoni akijavalia. Yes.
Akija fit.
Mm.
Similarly you can see Azizi sasa.
Mm.
Hiyo sasa iko kwa upande wa Young Africans. Mkataba wanaongeza, wao wana majibu.
Mm.
Kwa kiwango gani ambacho atakihitaji Aziz Ki, wao wana majibu.
Mm. Kwa mujibu yeah.
Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns hao ambao wanahusishwa sana sana hao Orlando, the Buccaneers, chama langu hilo kwa Afrika Kusini ndio timu yangu hiyo.
Mm. Orlando ndio. Ndio chama lako kumbe.
Miaka nenda rudi.
Mnamhitaji.
Na mara zote dabi ile ya Soweto, Soweto dabi ya Buccaneers, Orlando Pirates na Amakhosi, Kaizer Chiefs.
Mm. Soweto Derby, yeah. Mm. Kaizer Chiefs.
Siku zote nimekuwa siku ya mechi husika natafuta jezi za nyeupe au nyeusi.
Mm. Nyeusi.
Wataalamu wa Orlando Pirates.
Toxic.
Sasa kama wale watakuwa wanamhitaji, ni timu kubwa kwa bara la Afrika. Ukitaja Orlando unaongelea Giant.
Mm. Kwa hiyo hapo sasa kwa kuangalia Orlando, Mamelodi, tuchukulie, tuna imagine kwamba wewe ndo wakala Stephane Aziz Ki. Imekuja ofa ya Orlando, imekuja ofa ya Mamelodi. Wapi utampeleka Stephane Aziz Ki? Kwa kuangalia labda yeye wapi ambapo atacheza au wapi ambapo atapata mafanikio.
Kuna mawili makubwa.
Mm.
Muda mrefu wa kucheza uwanjani, nafasi ya kucheza uwanjani, lakini na maslahi.
Yes. Ndio.
Mawakala sasa hivi wamekimbilia sana kwenye eneo la maslahi.
Maslahi.
Ndio maana leo si unaona timu nyingi tu sasa hivi zimewakosa wachezaji wao muhimu kwa sababu wamekimbilia Saudi Arabia.
Arabia, yes.
Ukiuliza wanakimbilia nini? Ni maslahi.
Maslahi. Mtee.
Mane ana nguvu za kucheza leo Madrid, Barcelona, Bayern, Juve.
Yeah. Hata Mitrovic naye
Mitrovic bado timu nyingi anacheza.
sahihi.
Ruben Neves mpaka Manchester walimtaka. Lakini anakimbilia nini?
Walimtaka, yes.
Maslahi.
Maslahi.
Kwa nafikiri hawajui kwamba anataka game time, legacy. Sasa hivi watu wanakuambia legacy baki nayo, sisi account tutabaki nayo.
Mm. Tabaki naye.
Yaani wewe legacy sijui heshima sijui kutukuzwa kwenye klabu bwana, nyie bakini nayo.
Mm.
Mimi sitaki hata sifa zenu.
Mm.
Akaunti yangu mimi ikijaa mtanielewa nitakapokuwa niko kwenye viwanja kama Copacabana, bichi kama za Ibiza pale Spain, Rio de Janeiro Brazil na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo
Umenikumbusha Oscar ambaye alikuwa Chelsea.
Oscar Wemboaba
Wakati huo alikuwa mdogo, China akamuhitaji.
sana kabisa
Sasa hivi anakwambia kama pia kuna timu inanihitaji mimi naweza nikaja nikacheza mshahara wangu kama $1. Yaani hela ninayo 2500 tu kwa mwezi.
huko sawa. Yani shilingi hata kama ingekuwa 3,000, yani kila kitu amesha. Lakini sasa kwa Azizi nafikiri bado ni aina ya wachezaji ambao moja kati ya kitu ambacho anakiwinda sana kwake kwa sasa ni mafanikio binafsi ya ngazi ya klabu barani Afrika.
Yeah. Mm. Kwa sasa. Okay.
Ukisema kwa ngazi ya klabu ndani ya ligi husika, kote amebeba ubingwa akiwa na ASEC nafikiri kachukua mara mbili, sio?
Mm. Mm. Ndio.
Akiwa na Young Africans kachukua mara moja.
Mara mbili, mara moja, yes.
Kwa sababu msimu wa kwanza wa Nabi hakuwepo, msimu wa pili wa Nabi ndio msimu uliopita, sio?
Hakuwepo. Ndio huo hapa amechukua. Yes.
Kwa hiyo ana ubingwa mara moja.
Vikombe vya ndani zile domestic cups kama Confederation, I mean Federation Cup iliyokuwa Azam Sports sasa hivi CRDB, ameshachukua.
CRB. Okay.
Sijui finali ya shirikisho ana medali ya silver. Kwa hiyo aina ya wachezaji kama wale na national team ya Burkina Faso ni miongoni mwa timu zenye players wa standard ya juu, players wa profile ya juu, wale kina Edmond Tapsoba, akina Traore Bertrand, akina Abdul Tapsoba, akina Gustavo Sangare, sijui Blati Toure, ni wachezaji wenye quality, wenye hadhi ya juu.
Ndio. Yes.
Mara nyingi kuna ile CV yako inasomaje. Kwa hiyo players unakuta wa aina ile wanapenda pia, je, timu gani inaweza ikanipa mafanikio kwa maana ya eneo la uwanjani.
Mafanikio.
Eneo la kifedha nafikiri hainaga shida.
Inaga shida.
Unapima dau liko wapi. Hata wewe Katala kwa sasa kwenye milioni 4 na milioni 6 utachagua 6.
Sita.
Lakini unaweza nikaamua naichagua 4 kwa maana ya kuikuza brand zaidi.
Zaidi.
Nitacheza sana, nitapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ukiangalia Sundowns zote hizi na Orlando Pirates, uwezo wa kucheza nao. Yule ni mchezaji wa hadhi ya Afrika. Ndio maana nimekwambia kwangu mimi Aziz Ki sio tu A-list kwa Bongo au kwa East Africa. Yule ni A-list.
Ya Afrika.
Mimi nikuhakikishie tu, sidhani kama nitakuwa nimefanya utafiti wa kutosha, lakini kwa zile timu zilizoko top 10 ya Afrika kwa vilabu, kuanzia namba 1 Ahly, namba 2 Wydad, namba 3 Esperance, namba 4 Mamelodi, namba 5 ndio ameingia sasa hivi Simba. Wanafuatana sio na kina Zamalek hapo, kina Belouizdad, kina Petro Atletico na kadhalika, si ndio?
Petro Mazembe.
Azizi anacheza timu zote hizi, whether anaanza au atakuwepo benchi, lakini ndani ya kikosi zote anacheza Azizi kwa performance.
Okay. Yupo.
Kwa hiyo yoyote kati ya hao, sidhani kama nimejibu kwa kutumia kodi ngumu, lakini kodi nyepesi.
Kodi nyepesi hiyo.
Kote anacheza na anaanza vizuri tu. Hata Mamelodi unayoiona hii
Thamani yake ni milioni 700.
kwa sasa
Yes. Ikitokea Stephane Aziz Ki akasema ili mimi nibaki kwenu Young Africans nipeni bilioni 1. Ni sahihi Yanga kwa kumpa Stephane Aziz Ki bilioni 1 ili aendelee kusalia Young Africans?
bilioni. Nafikiri wakati anatoka ASEC kuja Yanga ilikuwa dola 200,000. Ilikuwa dola 200,000.
Kitu kama hicho.
Sivyo?
Yes.
Ambayo ilikuwa ni kama milioni 100 kwa wakati huo, ilikuwa kama dola ni kama milioni 400 na kitu.
Kwa wakati huo. Yes.
Kama ilikuwa ni dola 100,000, maana ilikuwa ni kwenye milioni 200 na tuseme akati anakuja Yanga thamani yake ilikuwa ina range kati ya milioni 200 mpaka labda 400.
200 na mpaka 400. Yes.
Sivyo?
Yeah.
Sasa inatazamwa sana project ya timu. Je, timu ina uwezo wa kutoa kiasi hicho cha fedha? Kwa maana hapa tunaenda kwenye reality.
Ndio.
Tusikisie, yani tuende kwenye uhalisia.
Yeah.
Unajiuliza wakati Mayele anaondoka kwenda Pyramids, nini kilimkwamisha kubaki? Ilikuwa ni fedha.
Fedha.
Fedha ambayo ilikuwa ni zaidi ya milioni 35 aliyokuwa anaitaka kwenye mkataba, si ndio?
Mkataba, yes.
Unajiuliza ukichukua milioni 35 ukazidisha mara miezi 10 ni milioni 350. Kama unaona ilikuwa kuna ugumu wa kumbakisha mtu ambao kwa mwaka ataspend milioni 350. Hapo ni miezi 10, sija plus na miezi miwili ya ziada.
Na miezi miwili ya ziada.
Tuseme ni milioni kama 420 hivi, sio?
Ndio.
Unaweza ukaona wakati mwingine timu zinazidiana msuli wa kifedha.
Yes.
Ila ambacho unaweza ukawashauri binafsi, ninaweza nikatumia hiyo bilioni 1 kama unaitumia kwa matumizi fasaha, unakwenda kuspendi kwa uungwana kabisa, unatafuta players watatu wa kiwango cha juu sana Afrika kabisa, yani ili ubaki naye.
Okay.
Najua wengi watasema da, tumia gharama yoyote. Jamani, duniani hatunaga gharama yoyote. Kuna limit ikifika haitwi tena yoyote.
Okay.
Bwana, nitatumia gharama yoyote kupata chakula anachokipenda.
Chakula anachokipenda.
Kuna eneo ukienda ile sahani ya ubwabwa wa kuku, si ndio unaupenda? Unasemaga gharama yoyote, ukimaanisha limit ishie kwenye sahani shilingi 10,000.
Yote.
Kuna sehemu ukienda utaambiwa bwana, sahani ya wali kuku bwana ni shilingi 72,000 bwana.
72,000.
Si gharama yoyote unasema? Weka pale mashuka 7 ya Masai na 2,000 ya ziada, au si?
Inakuwa ngumu ya.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo utaona gharama yoyote haimaanishi kila mtu anaiweza. Kwa hiyo gharama yoyote kumbakisha Aziz Ki haimaanishi akihitaji milioni 500 mnaweza mkafanya. Sijawahi kuwa underrate Young Africans kwenye kiwango cha fedha walionao, akaunti zao sizifahamu, lakini nafahamu kwa nature ya football yetu ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambao unaweza ukasajili watu wengine watatu wa ziada.
Kiwango cha fedha. Yes. Ndio. Wa ziada.
Unaweza katika hiyo 1B, mimi nakushauri straight, chukua tia kwenye mfuko ambao hata kama unasikia njaa utaufungua fungua, alafu nenda sokoni, tafuta mbadala wa Aucho, tafuta mbadala wa huyo mwenyewe anayeondoka, afu finally
Kachukue vyuma. Namba 9 je.
jiumize utakavyoweza. Kama kuna watu hawa kina Diarra, kuna mambo hujamalizana nao, hiyo nyuma ya pazia huko kamalizane nao.
Malizana nao.
Yani malizana, yani usiende sokoni, tafuta players wawili nguli.
Wawili tu.
Nikwambie ukweli Katala, hawa kina Ahli, kina Mamelodi, kina nani, hawasajili kundi la wachezaji. Kila msimu wanasajili wachezaji wachache tu, watatu, wanne, watano, lakini vyuma.
Oh. Vyuma.
Alafu kinachobaki malizana na wao uliokuwa nao, kwa sababu usajili wa kwanza duniani, usajili bora wa kwanza ni kubakisha wale wachezaji wako muhimu ambao wamekuvusha kwenye nyakati ngumu na wameperform vizuri. Huo ndio usajili wa kwanza. Vingine vyote vinakujaga ni mbwembwe.
Bwana, shukrani sana Godlisten MURO.
Asante Katala.
Ni Godlisten MURO huyo ambaye amemzungumza kiundani zaidi Stephane Aziz Ki, ambaye kwa sasa Stephane Aziz Ki thamani yake kwa mujibu wa Transfer Market ni milioni 700.9. Je, pia amebakisha miezi sita. Je, Stephane Aziz Ki atasubiri miezi ishe aondoke bure?
Misita uko sahihi kabisa.
Misita pia nipo sahihi?
Uko sahihi kwa sababu ni miezi misita, miaka 8.
Misita.
Uko sahihi kabisa.
Nipo sahihi bwana. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Odo Nuru pamoja na Brian James. Bye bye.